Kama mwandishi nimejifunza mambo mengi sana kwenye hifadhi ya Serengeti. Ni hifadhi ambayo ina mchanganyiko wa wanyama lakini pia binadamu wapo ambao wanaishi katika hifadhi hii. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ni ya mfano na inaonyesha namna gani ambavyo shughuli za binadamu zinaweza zikaendelea, lakini pia shughuli za uhifadhi zinaweza zikaendelea. Labda wito wangu sasa kwa mamlaka zinazohusika kuhusu waandishi wa habari. Kama tunavyojua, waandishi wa habari ni nyanja muhimu sana katika kutangaza utalii. Tumeona serikali inatumia wasanii katika kuwafanya wapromote utalii. Ni jambo jema, lakini pia kwa waandishi wa habari iongeze wigo wa kuwawezesha zaidi ili waweze kutangaza utalii na kutenga bajeti ya kutosheleza itakayosaidia waandishi wa habari kutangaza utalii kwa kina zaidi ukilinganisha na namna ambavyo wanawatumia watu wengine katika kutangaza utalii.
Nafanya kazi idara ya ujirani mwema, hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tuna hifadhi ya jamii ya Ikona, lakini tuna pori la akiba la Ikorongo, lakini tuna Grumeti Fund. Kwa hiyo swali lako ni sahihi kwamba huku kuna maeneo ya aina nyingi za hifadhi. Lakini ukiangalia kama tunavyosisitiza katika elimu ya uhifadhi kwamba wanyama walikuwa na njia zao wanazopita, tunaita corridors na dispersal areas. Kwa hiyo wanyama hawa bado wanazitambua zile njia. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba unaweza ukaona wanyama hawa wakati fulani wapo nje na maeneo yaliyohifadhiwa kisheria. Lakini kwa sababu wananchi wanapewa elimu na wananchi wanapata kipato kwa njia ya utalii, kwa kweli wanaheshimu sana. Kwa maana hii sina maana ya kwamba ujangili haupo, ujangili upo, lakini wananchi wana uelewa mkubwa sana wa hawa wanyama.